Now, as heavy rains continue to pound several parts of the country, raging floods continue to desolate thousands of people, leaving them homeless, destroying property in its wake. Residents of the Budalangi area in Busia County and many parts of the country continue to experience hardship and distress. Here is our reporter, Finnick Oluoch.
As the nation commemorates the tree planting day in remembrance of those affected by flood disaster, heavy rains continue bringing further distress despite the Meteorological Department predicting reduced rainfall. The 7-day forecast from 7th to 13th of this month indicates that Kenya was to experience reduced amount of rainfall, possibility of floods in the Rift Valley, Lake Victoria and the lower parts of Kenya. Rains to continue in several parts of the country.
Uko mbaya, uko mbaya.
Residents of Budalangi area in Busia County continue to experience hardship, urging the government to provide assistance.
Nilisikia rais akisema analipia watu watapeana household Nairobi 10,000. Kwa nini hiyo 10,000 zifike hata Budalangi? Kwa sababu hii ni mafuriko. So serikali si president awajibike, ajue kwamba wale wa Nairobi na wale wa Budalangi kila mtu ana kura moja na wote ni wakazi wa Kenya, wanalipa ushuru. Kwa hivyo isiwe kwamba venye imepiga kule Mai Mahiu Nairobi, focus yote inakuwa kule, wanaachia Red Cross peke yake. Red Cross ni shirika dogo ambalo haliwezi shughulikia Kenya yote. Wasipopata msaada kutoka katika sehemu zingine, hali inazidi kuwa ngumu kwa watu wengine.
Kitengela area in Kajiado County is also affected by floods, with more than 20 families being displaced. The victims have received aid from well-wishers in collaboration with St. John's Ambulance.
Tukiwa tunalala tunasikia maji inaingia kwa mlango. Sasa ile tulitoka sasa kuangalia sasa maji inaingia, kufungua maji imejaa mpaka hapa. Sasa kutoka ni kutoka na watoto, tukibeba watoto. Kwa mama akibeba mtoto, mimi kubeba, tukitoka. Tukiwa watu wengi kwa ploti, tulitana tukatoka nje tukaenda kwa kanisa inaitwa ya Mkongo huko Barosi Lot.
And more than 20 families in the town of Nanyuki, Laikipia County, were displaced after Liki River broke its banks due to heavy rains in the Mount Kenya region.
Kumeharibiwa kabisa kabisa, nyumba za kuku zimebebwa, choo zimebebwa, mabati, mafence, hata kuna nyumba za majirani zimebebwa. Imefanya damage kubwa sana sana sana.
Meanwhile, the Indian government has provided Kenya with food and medical aid to support the flood victims in the country.
Mchango huu wa miongoni mwa our development partners, washirika wetu kutoka mataifa ya kigeni, ni michango ambayo sisi kama serikali ya Kenya tunaichukulia kwa hadhi ya juu, maana wameitikia mwito ya kwamba tunahitaji usaidizi na wamejitolea na kufika mara moja kuwasaidia Wakenya. Hii ni ruzuku ya kwanza ambayo tumeipokea kutoka taifa la India. Ruzuku ya pili itakuja katika siku za hivi karibuni, ambapo tutaweza kuzitangaza moja kwa moja kupitia vyombo vyenu vya habari.
Have the sense of satisfaction to be of help in the time of need to our best friend Kenya in this region. And our first responder, INS Sumedha, is here with medical and other food aid for those who are suffering from the calamities of flood.
The governor of Kakamega, Fernandes Barasa, has urged the national government to devolve disaster funds to the counties.
Sisi kama serikali ya gatuzi hatuna pesa ya kutosha. So I want to appeal to the national government watusaidie pakubwa, kwa sababu hapa Lugari, Likuyani, Malava na pia sub county zingine tumekuwa na visa tofauti za mafuriko na familia nyingi watu wanaishi katika shule, and yet the funds are still in national government.
Finnick Oluoch, KTN News.